Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Nisaidie bibi yako.
Naona uko na Abdalla. Mambo vipi? Kwema kabisa. Mambo naenda. Sasa nyumbani wanaangalia hapa hivi sasa. Nimefika salama?
Alhamdulillah.
Ni vipi kujiunga na kikosi kipya? Umejisikiaje kujiunga na kikosi kipya cha timu ya Simba? Nikianza na wewe Shaban Chirunda.
Tunafurahi kujiunga na kikosi cha Simba, timu kubwa Tanzania, Afrika, duniani, kwa tunafurahi sana.
Mzee wa Geita iliyomalizika. Kwako wewe ndoto yako imetimia kwenda katika kile ambacho ulikuwa unadhamiria siku zote, kucheza timu kubwa?
Ya, nilikuwa nadhamiria hii kwangu ni kama daraja kwangu, kwa sababu ndoto zangu bado zikamilika zote complete. Sababu naamini hii itakuwa daraja kwangu kwenda kukamilisha ndoto zangu inshallah.
Naam, wewe umecheza professional na ulikuwa Kenya, uliitwa katika kikosi cha timu ya taifa na una uzoefu wa kucheza na wachezaji wengi sana. Watu walikuwa hawajakuona muda, lakini ndoto yako hapa nyumbani Tanzania, nini kimekufanya kwamba ukubali kujiunga Msimbazi hapa?
Kwanza kabisa niseme ni timu kubwa na ni muda sana, kwa sababu toka nimeanza maisha ya mpira sasa kucheza Tanzania, lakini ndio mara yangu ya kwanza napata bahati ya kuingia katika timu kubwa, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo na furaha na naamini tu kila kitakuwa sawa.
Safi kabisa. Karibuni sana. Naona muongozana na wanafanya. Vipi, safari ilikuwa nzuri kabisa?
Safari ilikuwa nzuri, nashukuru Mungu wamefika salama. Sasa hivi tunaenda kusalimia coach, wanatusubiria. Asante sana.
Bwana, mlijua mnakutana na mzungu na Mturuki Mswahili. Lazima kucheka sana. Unaona unataka kucheka sana. Au kushangaje kama unaongea Kiswahili?
Sasa hivi tunaweza kuacha mabegi yetu hapa, chakula kinatusubiria sisi.
Naam. Kama ulivyosikia na utaratibu wa Simba kwa kupokea wachezaji hawa, muda uliofika ni muda ule ule ambao wanaenda kukutana
Tunaweza kuacha begi hapa, tunaweza kwenda pale. Haya. Kama tunaweza kupanda ghorofa moja. Kama tunaweza kupanda ghorofa moja.
Karibu sana. Mike. Mambo.
Unaweza kuona sasa jopo la kama ilivyokuwa kawaida, ameshindikishwa na manager atatambulisha.
Hawa staff wetu. Kelvin, video analyst, Danny the goalkeeper coach, Salami, our assistant coach, and Cornell fitness coach.
How are you? Good? I'm sorry, but I don't want nothing with you. No quiero nada contigo. ¿Qué tal? ¿Cómo estás?
Bien?
Muy bien. ¿Y tú?
Muy bien.
Feliz de que estés aquí.
Yo también. Thank you.
Guys, the players have gone to rest already, but you're most welcome for dinner. And then I think afterwards you'll get your kits in your rooms. Sawa?
Nisaidie bibi yako.
Naona uko na Abdalla. Sheikh, mambo vipi? Kwema kabisa. Mambo naenda. Sasa nyumbani wanaangalia hapa hivi sasa. Nimefika salama?
Alhamdulillah.
Ni vipi kujiunga na kikosi kipya? Umejisikiaje kujiunga na kikosi kipya cha timu ya Simba? Nikianza na wewe Shaban Chirunda.
Tunafurahi kujiunga na kikosi cha Simba, timu kubwa Tanzania, Afrika, duniani, kwa tunafurahi sana.
Mzee wa Geita iliyomalizika. Kwako wewe ndoto yako imetimia kwenda katika kile ambacho ulikuwa unadhamiria siku zote, kucheza timu kubwa?
Ya, nilikuwa nadhamiria hii kwangu kama daraja kwangu, kwa sababu nilipozaliwa bado zipengele zote complete. Sababu naamini hii itakuwa daraja kwangu kwenda kukamilisha ndoto zangu inshallah.
Naam, wewe umecheza professional na ulikuwa Kenya, uliitwa katika kikosi cha timu ya taifa na una uzoefu wa kucheza na wachezaji wengi sana. Watu walikuwa hawajakuona muda, lakini ndoto yako hapa nyumbani Tanzania, nini kimekufanya kwamba ukubali kujiunga Msimbazi hapa?
Kwanza kabisa niseme ni timu kubwa na ni muda sana kwa sababu toka nimeanza maisha ya mpira sijawahi kucheza Tanzania, lakini ndio mara yangu ya kwanza napata bahati ya kuingia katika timu kubwa, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo na furaha na naamini tu kila kitakuwa sawa.
Safi kabisa. Karibuni sana. Naona muongozana na wanafani. Vipi, safari ilikuwa nzuri kabisa?
Safari ilikuwa nzuri, nashukuru Mungu wamefika salama. Sasa hivi tunaenda kusalimia coach, wanatusubiria. Asante sana.
Bwana, mlijua mnakutana na mzungu na Mturuki Mswahili. Lazima kucheka sana. Naona unataka kucheka sana. Au kushangaje kama unaongea Kiswahili?
Sasa hivi tunaweza kuacha mabegi yetu hapa, chakula kinatusubiria sasa.
Naam, kama ulivyosikia na utaratibu wa wachezaji hawa, muda uliofika ni muda ule ule ambao
Tunaweza kuacha begi hapa, muhimu, tunaweza kuenda pale.
tayari.